The total package.
The Ghost Hand.
Habari za wakati huu tena, mabibi na mabwana. Mbele yenu langu jina ni Chipegwa Julius na nitakwenda kuelezea swala zima la rushwa, huku nikiorodhesha yapi madhara yake, lakini zipi ni sababu zake. Kwanza kabisa, lazima tutambue kwamba rushwa ni adui wa haki, na rushwa ni kitendo cha mtu au watu kufanya jambo pasina kuwa na kibali maalum ama kufanya jambo kinyume cha sheria. Hiyo ndio tunaita rushwa. Lakini ndani ya nchi ya Tanzania ziko sababu nyingi sana ambazo zinawasababisha watu waendeleze swala zima la rushwa, huku ikiwa ni ukosefu wa elimu, elimu ya kijamii, lakini pia elimu ya kisiasa. Wengine pia ni kwa tamaa ya madaraka. Tamaa ya madaraka ni kwa namna gani inaweza kupelekea rushwa kuendelea kusambaa ndani ya nchi ya Tanzania. Baadhi ya watu badala ya kupambania ndoto zao na kufuata misingi halali ya kupata kitu wanachokitafuta, badala yake hutumia rushwa ya ngono ili kupata kile kitu ambacho wanakitafuta. Lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea kuzunguka na kuumiza vichwa vya watu wengi katika suala zima la rushwa ni kwamba sababu ni moja tu, watu bado hawajajitambua wao ni akina nani, wanapaswa kufanya nini na kwa wakati gani. Wacha nizungumze kitu kimoja. Ziko njia nyingi ama mbinu nyingi za kuweza kuzuia rushwa ndani ya nchi ya Tanzania, ikiwemo kutoa taarifa mapema sana pale ambapo unaomba rushwa ya namna yoyote ile kwa nambari za simu 113, aidha utume meseji ama upige simu. Ujumbe wako ama ombi lako litapokelewa kwa haraka zaidi. Mtanzania mwenzangu, rushwa ni adui wa haki, na mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema kwamba ukitaka kufika mbali, kama unaweza kukimbia kimbia, ukishindwa kukimbia tembea, na ukishindwa kutembea basi angalau utambae. Lengo ni moja tu, kufikia katika malengo yetu, lakini si kwa ajili ya kutoa rushwa ama kupokea rushwa. Mtanzania, tunaweza kufika mbali, haswa sisi vijana warembo na watanashati. Langu jina ni Chipegwa Julius, asanteni kwa kunisikiliza.
Mshiriki nambari 4.
Habari za jioni kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Halima Thomas Wangare, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Jordan. Pia ni mshiriki wa shindano la Miss Morogoro mwaka 2020 nikiwakilisha jimbo la Kilosa. Mada yangu ya leo, usiku wa leo, nitaongelea kuhusu mlima Uluguru. Kwanza, mlima wa Mountain Uluguru unapatikana katika mkoa wa Morogoro. Neno Uluguru limetokana na kabila la wenyeji wa Morogoro ambao ni wazaliwa wa Morogoro. Nikiongelea mlima wa Uluguru, naongelea hifadhi ambayo, sorry. Nikiongelea mlima Uluguru, naongelea
Oho. Pigeni makofi mshiriki nambari 4. Mshiriki nambari 5.
Habari za muda huu kwa mara nyingine tena. Kwa majina ni Yusta Benjamin, ni mshiriki wa Miss Morogoro 2021. Nawakilisha jimbo la Morogoro Vijijini. Nasoma Chuo cha Ardhi Morogoro, astashahada ya upimaji na ramani mwaka wa tatu. Jioni ya leo naenda kuelezea mada katika sekta ya ardhi. Ardhi ni nini? Ardhi ni eneo la nchi kavu ambalo linamilikiwa na viumbe hai na visivyo hai ili kukidhi mahitaji yao kama vile ufugaji, uvuvi na ukulima. Ardhi imegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kuna ardhi kwa ajili ya hifadhi, ardhi kwa ajili ya kijiji na ardhi ya jumla. Ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ardhi ya jamii yote na inasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ipo migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza kwa sababu ya ukale wa watu kwamba hawataki kupima maeneo yao na kutambua mipaka.
Thank you. Evening once again, ladies and gentlemen. I'm going to talk about COVID-19. COVID-19 is an abbreviation of coronavirus disease. This disease was discovered in China 2019. This disease affects a large population without depending on age, gender, neither nothing is compared to this disease. A lot of people are facing a crisis, especially to various countries. But we Tanzanians can stand to fight against COVID-19 by doing the following: implementing the hand washing technique by running water, also sanitizing our hands and putting on masks like the way you're doing now. Both me and you, we are going to fight against COVID-19, and this is not going to be a problem in Tanzania. Thank you. Stay away from COVID-19.
Habari za jioni kwa mara nyingine tena. Kwa majina naitwa Robert Hamisi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro MSJ, lakini pia ni mwakilishi wa jimbo la Limba. Leo nitaongelea kuhusiana na vyura wa Kihansi. Kihansi ama vyura Kihansi wametokea katika mkoa wa Morogoro, lakini pia vyura hawa ni vyura pekee wanaopatikana nchini Tanzania. Vyura hawa pia wamegundulika mwaka 1996. Lakini pia vyura hawa wana sifa tofauti tofauti, ikiwemo sifa ya kwanza, vyura hawa wakizaa mayai yao wanayatunza wenyewe, lakini pia wana sifa ya kuwanyonyesha watoto wao. Nini dhumuni la kudumisha huu uzalendo wetu? Mimi kama Miss Morogoro 2021 nitahakikisha kuwa nitatoa hamasa ya kuwaita watalii ama ya kutoa hamasa kwa Watanzania kuja kuangalia vyura hawa ili kuweza kupata mapato, lakini pia kuweza kudumisha lugha yetu ya Tanzania. Asante.
Good evening once again, ladies and gentlemen. My name is Manuela Silayo. I'm from Mzumbe University, contesting for Miss Morogoro 2021, representing Mvomero District. And tonight, I'm going to give a short speech concerning Minjingu fertilizers. Agriculture is the backbone of our nation. As we all know that the government has been emphasizing us to use well-developed and well-systematic ways so that we can get good products from our agriculture processes. So tonight, I'm going to talk about Minjingu. Minjingu Fertilizer, it's a mine that is located at Arusha City in Manyara to Arusha Road, 106 kilometers. Now, Minjingu has been able to produce different types of high quality and sufficient fertilizer for the products of our agriculture. Now, Minjingu has been able also to produce five different types of fertilizer for the purpose of growing good crops that are better for our health and our communities. First, the NPKS Plus top dressing fertilizer, Minjingu Chai, Golden Leaf Tobacco, all of these are top dressing fertilizers, and also Minjingu Phosphorus. Minjingu fertilizer feed the soil to feed the nation. I advise you all to use the most qualified and best sustainable products of agriculture for the benefit of our communities and our nation. Thank you.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Esther Amos Rubera, nasoma mwaka wa tatu katika Chuo cha Kilimo cha Sokoine. Niko mbele yenu kuzungumzia mada ya mkaa mweupe, nishati mbadala. Mkaa mweupe ni nishati mbadala iliyogunduliwa na kutengenezwa na kampuni ya Veridium Tanzania Limited. Pia mkaa mweupe umetengenezwa mahususi kumkomboa Mtanzania wa kawaida kiuchumi, kiafya na kumpunguzia gharama kwa matumizi ya nishati. Vivyo vivyo, mkaa mweupe umetengenezwa kwa majani maalum ambayo hulimwa na kuvunwa kwa mpangilio maalum. Mkaa mweupe umethibitishwa na kutengenezwa na Tanzania Industrial and Development Organization, TIDO, kwa matumizi. Nitakwenda kuongelea faida za mkaa mweupe. Mkaa mweupe ni rafiki kwa mazingira na afya kwa ujumla. Pia mkaa mweupe huwaka kwa muda mrefu na pia ni bei nafuu. Hivyo wakazi wa Morogoro nawashauri kutumia mkaa mweupe, kwani mkaa mweupe tukiutumia utaweza kutukomboa kiafya na kiuchumi pia. Vivyo hivyo nawashauri kutumia mkaa mweupe kwa ajili ya kuongoa mfumo wa kiikolojia. Asanteni sana.
Moro Online Media, the total package.